Au utalii wa Zanzibar, fukwe ndiyo kitu nambari moja. Kwa hiyo tukashauriana na wenzetu wa hifadhi. Wenzetu wa hifadhi mafunzo kama haya wamewapa wale wanaitwa Starfish Tour huko upande wa kusini, ndio, lakini imeonekana bado uharibifu wa rasilimali bahari kupitia shughuli za utalii bado ni kubwa sana. Lakini sisi tour guide ndio tunapeleka watalii, tunapakiwa, watapatiwa mafunzo na wale wenye maboti, lakini wenye maboti sisi ndio tunaoongoza. Sisi tunaanza kumkamata yule mtalii, tunamfahamisha kabisa tunapokwenda huko tutakuta 1, 2, 3. Kwa hiyo wewe, kwa sababu tunaweza kuwalaumu wageni wamesimama kwenye matumbawe, lakini kumbe hajui kama tumbawe hilo ukilisimamia lina anguka, na tumbawe hilo hajui, anafikiri kama jiwe tu ukileta kesho linaota nyingine. Kwa hiyo kila anachokiona mle anataka kuchezea, lakini sisi tunamuonesha vitu vile ambavyo vitamuumiza yeye tu, usikanyage hapo itakuchoma hiyo. Lakini vile vinavyotuumiza sisi hatuwaoneshi. Huyo hicho kiti cha pweza, wewe kama unataka zamia huko chini upige picha huko huko, na tutamfahamisha namna gani ya. Hatujasema wasitalii na viti vyetu vya pweza, lakini namna gani wapige picha kwenye matumbawe, lakini wasikanyage matumbawe yetu. Ukikaa pembeni si unalipata. Kwa hiyo ina maana kwamba sisi ndio tutaufanya utalii endelevu, kwa sababu sisi leo tunasema sisi tour guide, lakini kesho sisi tunakuwa tour operators. Wengine humu ni tour operators na tour guide kwa pamoja. Kwa hiyo utalii endelevu huu sisi tunafaidika sasa hivi, lakini wenzetu kesho watafaidikaje ikiwa haya mambo atakayotuambia mtaalamu hayapo tena?
Leo tumekutana kufanya kikao maalumu baina ya idara ya uhifadhi wa bahari ambapo chini ya Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi pamoja na wenzetu wa Kamisheni ya Utalii ambapo ndani ya Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale. Lengo ni kutoa mafunzo ya namna gani ya wageni au watembeza wageni wataweza kufanya shughuli yao hii ya kutembeza wageni kwa kuangalia viumbe mbalimbali hususan starfish. Lengo la leo ni mafunzo juu ya namna bora ambapo watembeza watalii watawaeleza watalii wao na wataeleza wenzao namna bora ya kuangalia hivi viumbe starfish, ambapo kwa muda mrefu sasa hivi kumekuwa na mbinu mbalimbali za wageni kuangalia starfish. Wanaangalia kwa kuwatoa juu, kupiga picha, kujiwekea kwenye mwili, kujiwekea kwenye vichwa, ndio wanavyoangalia hawa viumbe, kiasi kwamba inapelekea viumbe hivi vinaathirika kwa kufa. Vile vile wengine wanakuwa wanaathirika kwa kupotea kwa sababu ya sababu mbalimbali ambazo zinasababishwa na hawa wageni, wakiwemo kwa vile wanajipaka mafuta mbalimbali, wanakuwa na viumbe mbalimbali kwenye mikono yao kama bakteria ambao hawa wanapelekea athari kwa viumbe hivi. Hivyo mafunzo haya tunategemea kwa asilimia kubwa kwamba wadau hawa ambao wamefika watakwenda kuwaeleza wageni wao namna bora kuangalia viumbe hawa na kuweza kuwalinda kwenye maeneo ya hifadhi, ili tu waweze kuendelea kuwepo kwa sasa na kwa kizazi kijacho cha baadaye, ili waweze kuleta tija na huu utalii uweze kuwa na endelevu siku zote, na kuhakikisha kwamba wageni wanakuja wanaona vile vitu ambavyo vyote ambavyo vipo hapa Zanzibar, ikiwemo hawa starfish.
Kutokana na mafunzo haya tumejifunza mambo mengi, tumejifunza ikolojia ya bahari, vipi tutaitunza bahari, vipi tutawatunza viumbe hai, kwa sababu tupoitunza bahari, tupotunza viumbe hai, basi tutatunza na wewe. Bahari ndio utalii wetu. Kama hatuna bahari, hatujatunza viumbe, basi hatuna utalii. Kwa hiyo nawashauri wenzangu tuchukue mafunzo haya yatuelimishe na waelimishe na wengine. Naambia kwamba zile waziheshimu wanapokwenda kule, wazidi kuziangalia, lakini wasizikamate, sababu utapoikamata ile basi ushaiua, na ukiua ile ndio umeua utalii, na kuua utalii maana yake wageni watakuwa hawaji Zanzibar. Kwa hiyo tuiheshimu na tuitunze kwa baadaye.
Kwanza tunashukuru kwamba serikali yetu kwa kutupa mafunzo haya. Sisi tunaelewa kwamba asilimia 30 ya pato letu la taifa, ya uchumi wetu GDP, inategemea katika utalii. Kwa hiyo utalii ndo backbone of our national economy. Sasa kwa serikali inafahamu hivyo, inauenzi, inauangalia, inautizama vile ambavyo utalii wetu ulivyo kwa hali yake. Sasa tunashukuru serikali kwa kuendeleza kuenzi utalii wetu kwa kuhakikisha kwamba unatupatia mafunzo haya.